Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suratul Ghashiya. Sura ya 88, Suratul Ghashiya yenye aya 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal ataka hadithul ghashiya, kwa hakika zimeshakujia wewe hadithi za kiyama kitachogubikiza watu. Ghashia inatokana na ghishawa, na ghishawa ni ukubikizo. Kwa hivyo kiyama kitawakubikiza watu, viumbe wote, watu, majini, malaika, wanyama, kila kilichokuwa na uhai kitagubikwa na kiyama. Wujuhun yawmaidhin khashi'a, nyuso za waovu, makafiri, waasi, wakaidi, wapinzani, siku hiyo zitakuwa nyonge. Khashi'a, zitanyongeka. Amila, zitakuwa tayari kufanya lolote takaloamrishwa. Nasiba, zitakuwa nyuso hizo zitakuwa zikimenyeka, zikifanya kazi ngumu kabisa. Tasla naran hamia, nyuso hizo zitaingia katika moto mkali. Tusqa min ainin ania, zitanyweshezwa maji kutokana na chemchem ya maji ya moto. Laisa lahum ta'am, watu hao hawatakuwa na cha kukila illa min dari, isipokuwa hilo jiti chungu baya linalokata mayavu ya kinywa na ya tumbo. Akesha kukila mtu chakula hicho atakatika katika kuanzia mdomoni, koo, tumboni, asokoteke, ahare, kitoke kila kilichomo tumboni, alafu arejeshewe upya, anarejeshwa upya, anaongezwa tena. Bari la yusmin wala yughni min ju', chakula hicho hakijengi mwili wala hakitoshi kuondosha njaa. Hakijengi mwili wala hakisaidii kuondosha njaa. Wujuhu yawmaidhin naima, na nyuso za watu wema watiifu wa Mwenyezi Mungu siku hiyo zitakuwa na neema, zitanawiri. Lisaiha radhiya, kwa kutokana na mwenendo wake mzuri wa kuridhiwa. Fi jannatin alia, itakuwa katika pepo ya daraja ya juu. La tasma'u fiha laghiya, nyuso hizo hazitosikia zikiwa peponi upuuzi wa aina yote wa maneno. Fiha ainun jariya, ndani ya chemchemu hizo kuna chemchemu za maji, ndani ya bustani hizo kuna chemchemu za maji zenye kupitisha maji. Fiha sururun marfu'a, ndani ya bustani hizo kuna vitanda vilivyonyanyuliwa. Wa kuwabu mawdhu'a, na gilasi zilizopangwa za vinywaji, maziwa, asali, maji matamu. Wanamariqo masufufa, bustani hizo ndani yake mna mito iliyopangwa, mito ya kulalia. Wazarabiyu mabthutha, na mabusati yaliyotandikwa, mazulia yaliyotandikwa. Basi wanadamu, ni kipi kinachowadanganya? Kipi kinachowapumbaza mpaka wakashindwa kuyaamini hayo? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kwa nini hawaangalii kwenye ngamia namna alivyoumbika? Mwenyezi Mungu kamuumba ngamia katika umbo la ajabu. Mkubwa mwili wake, miguu yake membamba, lakini ana uzito, anabeba uzito wa matani kwa matani ya mizigo. Na ana kumbukumbu za kumjua njia wakati wote kuliko binadamu yoyote. Njia zake ukimpitisha tu mara moja, basi ukitaka arejee, basi atapelea mle mle ambamo umempitisha bila kupotea. Wa ila samai kaifa rufi'at, kwa nini mwanadamu haangalii kwenye umbo la mbingu namna ilivyonyanyuliwa? Wa ila aljibali kaifa nusibat, na kwenye majabali namna ilivyothibitishwa. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, kwa nini haangalii namna ardhi ilivyotandikwa? Fadhakiri, basi we Muhammad waonye tu, wala usishughulike kuona kwamba hawafahamu, wewe endelea tu kuonya.
Hii ni kutimiza kwako hoja kwa juu yao, ambapo watakuwa hawana njia ya kukulaumu wala kukunasibisha na kwamba hukutimiza wajibu wako. Endelea kuwaonya. Innama anta mudhakkir, wewe ni mkofeshaji tu na mkumbushaji, ni mwonyaji. Lasta alaihim bimusaitir, hukuwa wewe mwenye kusalatishwa kwao kuwalazimisha kusilimu. Illa man tawalla wa kafara, lakini yule atakayeipa mgongo imani wa kafara na akakufuru, fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ajue kwamba ataadhibiwa huyo na Mwenyezi Mungu adhabu nzito ya kiyama ambayo haina mwisho. Inna ilaina iyabahum, hakika ni kwetu marejeo ya wote. Mwenyezi Mungu anasisitiza kusema kwamba ni kwetu marejeo ya wote. Wote, wema na wabaya, wakubwa na wadogo, viongozi na waongozwa, matajiri na maskini, wote watarejea kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, kisha juu yetu ni hesabu yao. Kwetu watarejea na hesabu yao iko kwetu. Sadaqallahu alazim.